Title of the message is Inventory of the Heart. Ama ni kile kitu umeweka kwa moyo wako. Basi my sister there you can see she's not with us. Sasa nirudie. Sasa salimia jirani mwambie ni kitu gani umeweka ndani ya moyo wako. Mwambie hicho ndicho kinasababisha uwe vile ulivyo. Yeah, the Bible says kile umeweka kwa moyo wako ndio kitakuongoza. Bwana asifiwe sana sana. Our actions and reactions zinaambatana kile tumeweka ndani ya moyo. Ikiwa umeweka hasira ndani ya moyo, wewe ukiwa kanisani utaongozwa na hasira, ukiwa nje ya kanisa utaongozwa na hasira, ukiwa nyumbani utakasirishwa na everything, kwa sababu kile umeweka ndani ya moyo wako ndicho kitakuongoza. Hiyo inaniambia kile umeweka ndani ya moyo wako sahihi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ndani ya moyo wako inventory ni mahali vitu zimeandikwa. Kwa workshop tunaweka inventory, tunasema kuna spanner, kuna screwdriver, kuna foot measure. Ukiulizwa inventory unapeana ni kitu gani kiko ndani ya hii workshop na kimeandikwa kwenye karatasi. Nayo kile kimeandikwa kwenye kitabu cha moyo wako ndicho kitakuongoza, ndicho kitafanya ufanikiwe ama usifanikiwe, na ndicho kitaamua usemi wako. Bwana asifiwe sana. The Bible says from the abundance of the heart the mouth speaks. Kwa utele wa kile kimeandikwa kwenye moyo ndio usikia mdomo hunena. Ndio ukisema sikia mtu akinena matusi, ujue ndani ya moyo wake, inventory ya moyo wake ni matusi. Ukisikia mtu ni kusifu kila wakati, anajikuta anaimba Yesu yu mwema, Yesu ni kile kimeandikwa ndani ya moyo wake ni sifa. Ukisikia mtu anaimba secular music, kile kimeandikwa kwa moyo wake ni secular music. Bwana asifiwe sana. Inventory of your heart. Na ndio nataka kwa muda mchache sana nikufundishe something. I will not preach, nikufundishe kile kinasababisha maisha yako iwe vile ilivyo. Bwana asifiwe sana. Na hicho ni kile umeweka ama umeandika ndani ya moyo wako. Ikiwa kwa moyo wako umeandika poverty, sisi we are poor, sisi ni maskini, hata my grandfather alikuwa maskini, hata baba ni maskini, ni kweli utaishi maisha ya umaskini. Lakini ukiandika ndani ya moyo wako ya kwamba my financial position, my wealth level is not determined by what I see from other people or from my family members, but it is determined by what is written in the Bible. I tell you, you will become rich. Haya, and it doesn't matter how long. Abraham became rich at an age of 100. And when God gives you riches when you are old, if you add you years to enjoy the riches. Haya, Bwana asifiwe sana. God is ever faithful. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, changamka. Mwambie usikae kama umelala. Amka, changamka, changamka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the inventory of our heart, there are things that I am going to share which will reflect what you have put in your heart and which will now reflect how your life is. Number one, like in everything, give thanks. Those who are writing, point number one. In everything, give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus for you. In everything, give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus For you. Let's read, get this from 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. Nimesema shukuru Bwana kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu juu ndani ya Kristo juu yako. Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God. Let's read this. In everything give thanks. Let's those who went to school. I can see so many didn't go to school. Wale walienda shule. Say, in everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Here is give thanks. And it is in everything. Kwa mambo yote sisi tunashukuru wa Kristo. Hiyo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Elewa, Biblia inasema kwa mambo yote shukuru Bwana, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Now, look at your neighbor. Muulize, my neighbor, kweli hii neno wewe unashukuru kwa mambo yote? Muulize tu na si kwamba unashukuru kwa mambo yote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want you to see whether you normally fail or you qualify to be blessed by God by keeping His word. The Bible says, in bad things you give thanks. When people wrong you, you give thanks. When people abuse you, you give thanks. When you have no food, you give thanks. When you are in a wedding, you give thanks. When your wife abuses you, you give thanks. When there is no peace, you give thanks. Turn to your neighbor again and ask him that your neighbor, neighbor, do you give thanks in everything? Then you need to repent. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mapenzi ya Bwana kuhusu maisha yetu ili tuende sambamba na Mungu ni kushukuru Bwana kwa mambo yote, maana hakuna jambo linatendeka bila Yesu kujua. Bwana asifiwe sana. When there is no food, give thanks. When there is a wedding, you give thanks. Hallelujah. Hey, praise be to God. Maana mapenzi ya Bwana kuhusu mwanadamu ni aishi maisha ya shukurani. When you refuse to give thanks, then you open the door of complaining. Unafungua milango ya kunung'unika, unafungua milango ya kusumbuka kwa akili. Oh, Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God. When you fail to give thanks in everything, number one, you invite a spirit of worry. Kumaka. Bwana asifiwe sana. Unafungua mlango, unafungulia roho ya kujiuliza na mambo yatakaa namna gani, na haijaandikwa kwa neno. Ile imeandikwa ni kwamba kwa mambo yote na kushukuru Bwana, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo Yesu juu yako. Mapenzi ya Bwana ni ushukuru Bwana. Hata wakati ule hakuna tumaini, shukuru Bwana. Nikafunza watu somewhere, I don't know whether it is this place tukiomba sana. Psalms 100 verse 4 ikasema, don't take us there. Inasema enter into God's gates with thanksgiving. Ili ufunguliwe milango ya Mungu, ni lazima uwe mtu wa kushukuru kwa mambo yote. Wakati ule umekataa kushukuru, hutawahi ingia mlango wa baraka zako. Ile funguo ya kufungua milango ya Bwana ni shukurani. Kunung'unika kunafunga milango ya Bwana. Kuteta kunafunga milango. Ndũgetĩkĩrie ũingĩre mũrango ũcio wĩna inegene.
Bwana asifiwe sana. God is not an author of any confusion. He says, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Hii ambia Bwana, shukuru Bwana. Mwambie elewa neno na ujifunze kushukuru. Haya, Bwana asifiwe sana. Now, take an inventory of your life now. Chukua hesabu ya maisha yako sasa. Ile sasa ile umeandika, ni mara ngapi unashukuru Bwana na ni mara ngapi unanung'unika? Ni mara ngapi unakataa kumshukuru Bwana? Haswa wakati ule unafikiria mambo sio mazuri. That is why we get outside the will of God. The will of God concerning us is give thanks. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Na ukiwa mtu wa shukurani, utakaa ndani ya mpango wa Mungu. Hii Bwana asifiwe sana. Hata saa hii sikwambii pole kwa yale ulipitia asubuhi. Mimi nitakwambia shukuru Bwana. Soma neno. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Bwana asifiwe sana. Inventory ya moyo wako ama ile umeandika kwa moyo wako inafaa kuwa imejawa na shukurani. Hii Bwana asifiwe sana. A good example. Ni wangapi hawana miguu ya kutembea maisha na wako Kenya hii? Haya, Bwana asifiwe sana. Wewe hakuna ugali ulipikia Mungu ama ukampelekea kanyama, wewe unatembea. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi hawana macho na wako Kenya hii? Na wewe unawaona. Bwana asifiwe sana. Wewe uko na macho. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi hawana? Yaani unaona wagonjwa na wako Kenya hii ni wengi sana. Wewe uko kanisani. Ni wangapi wamelazwa mawodi ya hospitali? Wewe uko kanisani. Na unatenda tu. Wakati ule umekosa kushukuru, you automatically get out of the will of God. For the will of God concerning our lives is we live a life of thanksgiving. Ambia jirani mgokagoke, mwambie nagongea Yesu. Mgokagoke lakini aamuke vizuri. Mwambie maisha yako kuanzia leo na kuombea maisha ya shukurani. Ndirakuhoera mũtũrĩre wa gũcokia ngatho. Hata kwa mambo yale magumu, give thanks to God. Wakati hauna mambo, give thanks to God. Hesabu baraka. Twagaga gũcokia ngatho tondũ tũtĩraga irathimo. Psalms 103 tells us, count your blessings one by one. You are a student umefika form 4 junior. Count a blessing as a blessing. Shukuru Bwana. Ni wengi walianza form 1 together with you. They are not in form 4. They dropped out in form 1. Others, they give thanks to God that you are born again. Give thanks to God that you are not, your head is okay. You are not walking naked. Bwana asifiwe sana. Give thanks to the Lord because your God can take down the food. Mũmero waku no ũharũrũkie irio. Shukuru Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia uso wa jirani, uangalie kama nikianza kuhubiri vile ulikuwa ndivyo uko. Ukiona umejua, mwambie wewe enda ukokolewe. Mwe mwambie vizuri. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi hawawezi kupumua, wanapumua na machini. Wewe hupumui na machini. Wewe furahia na mashini. Bwana asifiwe sana. Wewe unapumua relaxing. Hata hiyo kuhesabu hiyo ni baraka. Bwana asifiwe sana. Shukuru Bwana kwa sababu unapumua bila machini. Bwana atukuzwe. Shukuru Bwana alikuleta kanisani. Wengine wamelala kwa mitaro kwa sababu ya ulevi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kunayo Mengi ya tunafaa kushukuru Bwana. Ndio Bwana anasema kwa mambo yote, mapenzi yake kuhusu sisi ni tuishi maisha ya shukurani, na hiyo inasababisha kufungua milango ya baraka. According to Psalms 100 and verse 4. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. Tuone wale watu shule, hii tuliimba kwa shule. Hebu tuanze tena ili tujue wale hawakuenda shule. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing this the day that the Lord has made. I will rejoice for nitafurahia kwa sababu amenifanya nifurahie. Bwana asifiwe sana. Ni wasichana na mothers. Ni wangapi wanatamani kusukwa nywele na kweli hawana pesa ya kukaangwa nywele? Wewe ulipata, hata ingawa ulikaangwa na mkebe, lakini yako imekaangwa. Shukuru Bwana. Haya, Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe sana. I repeat, you will open the doors of God. In fact, the key to open the door of your blessing is thanksgiving. To get into the inner court of the Lord, you must have the joy of the Lord. When you have the joy of the Lord, you will praise the Lord. Utamsifu Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Number two, inventory number two. Na nikakwambia inventory ni hesabu ile inaandikwa. Hesabu, inventory number two. Like this. Now, in fact, like Ephesians 3:20. Ephesians 3:20. Inventory number two is Ephesians 3:20. Tuone wale wanajua Kizungu wakisoma. Wale hawajui, sisi tunawaombea Mungu, hatuna ubaya na wewe. Hii ni inventory number 2. Bwana asifiwe sana. Inasema, let's go. Now, to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that is working in us. Tell your neighbor, there is power that is working in you. Kuna nguvu inafanya kazi ndani yako, na hiyo nguvu imewekwa na Mungu, na hiyo nguvu ni ya kuwezesha kufanya zaidi. Bwana asifiwe sana. Sio kufanya tu Bwana atukuzwe, sio ya kukufanya uibie Bwana, sio ya kufanya ufanye biashara, sio ya kufanya tu ufanye kazi, bali ni nguvu ya kukuwezesha kufanya zaidi. Haleluya! Ndani ya Kristo Yesu, Bwana atukuzwe. Nĩ kũrĩ na hinya wa gũkũhotithia gwĩka maũndũ makĩria. Wewe unielewi. Bwana asifiwe sana. We are not people who just do things. We are supposed to do things beyond what others can do. Because the Bible says, to him who is able to do, kwa yeye ambaye anaweza kufanya zaidi kwa utele juu ya yale tunauliza kwa maombi. Haleluya! Juu ya yale tunamuomba atutendee, atatenda zaidi. Haleluya! Lakini anatumia nguvu zile ameweka ndani yako. Haleluya! Arahũthĩra hinya ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. Bwana atukuzwe. God never created weaklings. You may be weak in the physical body, but spiritually, as long as you are born again, you are a bulldozer of doing exceedingly abundant, above, beyond. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Shida ni nini? Tunashindwa Wakristo kufanya zaidi. Number one, we shy away attempting to do anything in the name of our Heavenly Father. Yaani tunajiona duni, tunajiona hatuwezi, na hiyo ni kinyume na hili neno. Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe sana. Wakati ule unajiona duni, wakati ule unajiona huwezi, ujue hiyo sio mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Ephesians, Philippians 4:13 inasemaje? I can do all things through Christ, through him who give us strength. Hey, Bwana asifiwe sana. I believe we are not supposed to live a poor life. Poverty is not our portion. Defeat is not our portion. Ah, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And you know what? Whatever we confess is what we receive. We are what we speak. And whatever we speak is what is in our hearts. Because from the abundance of the heart, the mouth will speak. Hallelujah. Ambia jirani, wacha kulaumu Mungu tena. Shida ni wewe. Kuanzia leo elewa, kumetiwa ndani yako nguvu na uweza wa kufanya mambo makuu na zaidi ya yale unaomba, maana yeye Yesu ako ndani yako. Ah, Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe sana. But as long as you will never try anything, you are dominated in your heart by spirit of fear. God hates cowards. Ngai nĩathũire guoya. Haya, Bwana asifiwe sana. Angalia uso wa jirani yako, ũrore kana kwĩna tũtaimono twa ũguoya, mwĩre we be delivered in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uelewe wewe ni wa kujaribu mambo yote. Ikiwa ni ya biashara, anzisha biashara, maana Bwana ametia uwezo ndani yako. Ikiwa you are young, soma, kuna uwezo na nguvu za masomo ndani yako. Haleluya! Na sio wewe umeiweka, ni Kristo. Wewe ni kuifanyisha kazi. Shangilia Bwana mwenye imani. Uko na nguvu ndani yako ya kufanya kuweka supermarket. Uko na nguvu ndani yako kuanzia biashara nzuri kushinda wale ambao wako na hizo biashara, maana wewe ndani yako kuna nguvu, na hiyo nguvu imewekwa ndani ya Yesu na Yesu, na ni nguvu ya kufanya abundantly exceeding. Hallelujah! Yaani waweza zaidi zaidi zaidi. Hallelujah! You know, Reverend you are God.
Reverend
You must believe in the word of God. Hallelujah. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe, nao camba nacio cia mana mũrirũ imarũmagĩrĩre tondũ no gũtherua kuoragwo thĩinĩ, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya Roho Ngai.
Roho Mtakatifu aliposhukia disciples walipa, Biblia imeandika Acts chapter number 1 verse 8, they received
power.
Oh my God, Bwana asifiwe sana.
You have the power to preach the gospel. You have the power to heal the sick. You have the power to live a victorious life. Hey, Bwana asifiwe sana. You have the power to attract people. You have the power of favor inside you. Hallelujah. You have the power of healing. Power that is working inside you.
Sio power tu. The Bible says the power that works in us,
inayofanya kazi ndani yako, Yako ni inventory gani uko nayo? Inafaa kuwa uelewe the power, there is power that is working inside you.
And if there is power that is working inside you, wherever you go,
that power will work.
Kama kwa vile nimewaombea, wakienda huko, if they believe na wasinungune, the power of God will be with them. You see, in fact, those people you see, great servants of God, wanasema hawa wako Kenya tu, lakini waenda unaona vile they cannot receive victory. There is power that is working in you. In fact, when I was coming in the morning, I was reminded that you didn't know. And I give you my testimonies. Last year, nikapanda motorbike. Nikasikia kiuno uchungu. Nikiruka hivi. Do you know what I said? I have power inside me, healing power. And I came here and I prayed for people. In fact, when I said I have power, it iliisha na nikakumbushwa leo nikikuja. Healing power. Power to heal, power to deliver, power to make wealth, power to become rich. I'm not a weakling. I have power of God. Kunayo nguvu inafanya kazi ndani yangu.
Huyu msichana unaona shosho yake ananifurahisha sana. Bwana asifiwe sana.
Anaelewa kuna nguvu inafanya kazi ndani yake. Hinya wa kumuhonia, na ndio huwezi ukasikia akisema nitakufa. Inventory ya moyo wake ni power of healing. Anajua nitapona. Hallelujah. What is in the inventory of your heart? In the inventory of your heart, there is power to do miracles. There is power to bless people. There is power to work wonders. There is power to make money. Hallelujah. There is power to bless the work of your heart. There is power to bless people. Hallelujah.
But if you shy away from now speaking blessings, na ni kweli mimi niko na baraka, ujue wewe hata mbinguni kuingia ni ngumu. Juu wewe you go against the word of God. Haya, Bwana asifiwe sana. That is why when you see me, I write things in the announcements. It is not my business to say, utatendeka kweli. I write them by faith. Kutakuwa na conference ya Teens Wednesday 19 na itakuwa kanisani. Kila mzazi alipe 200. Kwa imani, I know I have power to command things, to command conferences to happen, to command money from the pockets of the parents. But if I say itatendeka, Mungu ataonekana, then I will never write anything. Bwana asifiwe sana. I declare in Jesus' name,
by the power that is working in my life, may you receive the blessings of the Lord. By the power that is working in my life, may you receive the victory of Jesus. By the power that is working in my life, may you receive healing now in Jesus' name. By the power that is working in my life, hallelujah. May every curse be destroyed in Jesus' name. May every spirit of complaining and murmuring die, die, die by the power that is working in my life. May poverty die, die by the power that is working in my life. And I declare victory in abundance, exceedingly abundantly. Hallelujah. According to the power that is working in me, in Jesus' name. Hallelujah.
By the power that is working in me,
the power from the Almighty God, I declare every family that is sick here now to be healed in the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost, by the power in the name of Jesus that is working in my life, I cast out every spirit of the devil. I cast out every demon that has been troubling you. Be uprooted now. Be thrown in the sea in the mighty name of Jesus. As many as believe, celebrate Jesus. Say yes, Lord Jesus.
There is power that is working in us. There is power that is working in you. But you must know the power. You must believe that power is working.
Haya, Bwana asifiwe sana. That power you don't feel it kama ya ugali na nyama. Hiyo ni ya kiroho. Haya, Bwana asifiwe sana. Oh, praise be to God. Haya, I said yes, this church will carry one day. Before I die, not when I am dead, when I am alive. It will be ministering to over 3,000. Na si kwingine tutaenda mashamba hii watafukuzwa, watafukuzwa. Kuondolewa, kuondolewa. Maana ni ya Mungu hii. Bwana asifiwe sana.
According to the power of the Lord that is working in me to do exceedingly abundantly above all that we pray. Hallelujah. Above all that we ask in the name of
Jesus. Number 3, remember my title is The Inventory of the Heart. Nikasema wale walifika mapema, inventory nikaelezea. I said I will use ile mostly Kiswahili ili wale watu washike vizuri. Kĩrĩa wĩkĩrĩte wandĩkĩte ngoro, angĩkorwo wandĩkĩte ndingĩaranĩria ng'ania, reke ngwĩre oma, kĩu nĩkĩo gĩgũtongoretie. Waguona pengine unapinduka njia ta kana wĩtagwo korimũ kanini nĩ gũtawarwo nĩ tũpepo. What is that that you have kept in your heart? What is in the inventory of my heart? I am more than a conqueror in Christ Jesus. Mimi ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu, maana imeandikwa. Na sitaki wewe uniambie hivyo. Sasa neno limeniambia na vile limeniambia, nimeamini. I am more than a conqueror in Christ Jesus. I have a heart of thanksgiving. Ta rĩu ta mwĩcirie atĩ mũndakarie inyuothe. Rĩu niĩ na niĩ nyingĩrwo nĩ ũrimũ ũngĩ, kĩu nĩguo na ndigũcoka kũhunjia kĩhunjio kĩu kĩa Mwathani. You know, God will see a fool. So I must be a wise man.
Yes.
I preach in season and out of season. Wakati majira yako sawa na wakati hayako sawa. Wakati nasikia kupenda na wakati nasikia sipendi. Wakati watu hawapendi na wakati watu wanapenda. Hiyo Bwana asifiwe sana. That is why, because I know I am the inventory of my heart. I know I am more than a conqueror in Christ Jesus. Hata shida ije, I will conquer it. And that is why I sing a song. I have seen the victory of Jesus. Glory be to wale walienda Sunday school waimbe. Wale hawakuisikia kusiimbe. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Wewe usi, don't whisper. If you have to sing, sing. Don't whisper. God hates whispers. Biblia inasema we make a joyful noise. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Oh, amen. When I turn to my right, I see Jesus has conquered. I turn to my left, I see Jesus has conquered. When I look at my back, I see Jesus has conquered. When I look at my front, I am Jesus has conquered. I've seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Na hiyo pepo, unajua wengi mmekaliwa hata kujua kutoka na shida, si kupenda, ni inventory ya roho yako. Nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro. Rĩrĩa ndona kũraina ta rwĩmbo ta rũu ruogotani na ndũngĩina, nĩ ndĩramenya ka inventory ka ngoro yaku kaiyũrĩte mathũgũta, na nĩkĩo ũikarĩte a defeated life. Now let me sing for what is in your heart now, because I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan.
Glory be to God. Amen. When I look at my rock, I see Satan has fallen. When I look at my right, I see Satan has fallen.
When I look at my left, I see Satan has fallen.
When I look at my back,
I see Satan has fallen. When I look at my family, I see Satan has fallen. When I look at my children, I see Satan has fallen. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. And I believe, celebrate Jesus. I have seen the downfall of Satan. Shetani ameanguka, ameangamia from your life, from your family in the name of Jesus. And I seen it because in the inventory of my heart, hallelujah, I see Jesus has conquered, and I see Satan is defeated. See, Satan has lost, hallelujah. Say, I see now the victory of Jesus, and I declare the downfall of Satan from in the inventory of my heart. It is written, I am more than a conqueror, more than a conqueror, more than a conqueror, more than a conqueror in Christ Jesus. Celebrate the victory of Jesus. I don't preach to the losers.
Hata ukose kusema I know my anointing is over you is over you.
I say, I don't preach to the defeated men and women. I preach to the conquerors. I preach to the victors. For in the inventory of my heart, the Bible tells us and it tells me, we are more than conquerors. That situation you have, we have conquered it. Jesus has conquered it. Satan has fallen. Satan is uprooted and thrown in the sea. Celebrate the Lord. I have the joy of the Lord, for the Bible tells me so. In the name of Jesus.
Kwa hiyo jambo imekuwa ikinyeta, I have seen the downfall of Satan. Kwa hiyo hali imekuwa ikinyeta, nimeona shetani akishindwa katika jina la Yesu.
Ninaona Yesu akishinda.
Unatembelea mahali unaona, sababu hatuoki kinyuma nyuma, because sisi si wachawi. Hallelujah. We see Jesus, we want to see where. Hallelujah. Whatever you see, receive it in Jesus' name.
Ona rĩu meciria maku marĩ o kũnene, kĩu ũreciria nĩkĩo ũregwatĩra akĩhunjia rĩu. May you see the blessings of the Lord. May you see the victory of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus.
May you see the provision. Number 3. Na kupatia ile mambo unavaa umeandika kwa hii umenakili kwa roho yako. Bwana asifiwe sana. Haya Mwathani agocwo. Na nikwambie wakati umepatiwa kaushindi na Mungu, ndũgetiage. When you see ni wewe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unapokonywa hizo nguvu. Na ndio in everything, look at my announcements when we announce, I always finish. The daughters of faith went to DC later and they were greatly blessed, and our church was ably represented. Glory be to God. I always finish by kupatia utukufu Bwana. Nitakuwa God bless those who attended. But I'll finish with glory be to God. Wakati ule ume achieve something, uanze kujivuna. You are in the road of your downfall. Umefungulia shetani kabwanya. Shetani alikuwa malaika mmoja kule juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. How did he end? Wale wanasoma Biblia. Yuko mbinguni hata saa hii shetani alifurushwa Kutoka mbinguni because of alijiinua kiwango na Mungu, akafikiria wametosha. Alipojiinua akaona ni yeye, alichukuliwa akafurushwa. Ndio unaona there are so many people wameinuka, Wakristo wengi wanainuka halafu wanashushwa. Ni kindu gĩtagwo pride. Because you tend to think you are the one who is causing things to happen. You cannot even cause your headache to pain in the head to cease. You cannot make your hair to grow. Ndũngĩtũma njuĩrĩ yaku ĩkũre. Bwana asifiwe sana. I wish, sometimes naambiwa na watu, hii ujumbe mnahubiri, I wish hii ujumbe inahubiriwa kwetu. Tiyo ũtũmaga gwakwa kama nĩ kũrũgame na ti Mũngai. That is why you see when men dies, the families continue. When women dies, the families continue. Because there is another power. There is power of God to make that family. Lakini unasikia watu wakisema, gwakwa tigane nishindwe katika jina la Yesu, pepo nyeusi. Ni nguvu gani uko nayo ya kufanya kwako kuendelea? Wanaume sisi ni kuendelea, wakati mwingine miguu pale. Unangojea, unaangalia kitchen kama kunatoka kakitu umage. Haya, Bwana asifiwe. Na ukimwaga unasema nilikuwa nimefanya kazi nimechoka sana, naanza kujilalisha. Who works? God. There is power that is working in us,
In our families. Believe in that power in Jesus' name.
Haya, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I said, gave a testimony here. I pray, I declare there is power that is working in us.
There is power that is working in us to be receiving dollars in the name of Jesus. To be receiving dollars in the name of Jesus.
Wenye imani sema amen. Wale hawana imani, siwezi nikakufanya uamini. Imani kuamini ni kwa. And I tell you, I received. They started looking at them. Nikaona dola ya imeandikwa 100, nikaona ingine imekata 10, 20, naona sasa vipi, naona juu sasa nikaelewa zinakaa namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Number 3, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. And you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the world. So, number 3, andika Acts 1 verse 8. Read there. Nataka kukuambia. I know. And we struggle with this. Bwana asifiwe sana. The Bible says, walimshinda shetani. Wale wanajua hiyo neno waiseme. Iko Revelation. Walimshinda shetani na ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Walimshinda shetani. Principle za kushinda shetani ni kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Na ni ushuhuda ya yale Bwana amefanya. Tukifanyiwa tunatoa ushuhuda. Hata hapa ile church tumeanguka. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu akiambiwa toa ushuhuda, anasema unajua Biblia imeandikwa. Hukuambiwa useme vile Biblia imeandikwa. Ni mhubiri anafaa kusema hivyo. Mhubiri wa siku ya leo. Na ndio unaona tunachanganya hata wahubiri, kwa sababu ukiambiwa toa ushuhuda unaanza kusema the Bible says. Hukuambiwa hiyo, understand the question. Sema yale Bwana amekutendea. Nilikuwa nikiumwa na jicho, nikaomba, nguvu za Bwana zikashuka, jino likapona. Umeshinda shetani. Haya, Bwana asifiwe sana. Lakini the problem with Christians, they don't understand what is a testimony. Nilirauka asubuhi, nikaona nikipelekwa hivi na nikasema in the name of Jesus ni lazima niende kanisa. Na Bwana akasikia maombi yangu akanitendea muujiza, nikaja kanisa. Huo ni ushuhuda wa kushinda shetani. Yule anazuia watu waende makanisani. Bwana asifiwe sana. Walimshinda shetani Na ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Walioenda shule, let us read. But you shall receive power.
When the disciples received the power,
Oh my God. Bwana asifiwe sana.
They received the power to perform miracles. Are you shy to tell of the miracles that the Lord has done? Wakati unaonea aibu kushuhudia miujiza ile Bwana amefanya, ni kumaanisha inventory in your heart. Wewe unadharau nguvu za Bwana. Ukiwezeshwa kuweka kuku, ambia, shuhudia mbele ya watu, kunazo nguvu zimeachiliwa ndani yangu za kufuga kuku.
Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wanaonea aibu miujiza ya Bwana. Ndio ukiambiwa kuja uombewe, wĩ mũrwaru mwĩrĩ waku no ndũngiumĩra. Nĩkĩo mwĩrĩ roho ũcio ndumaga thĩinĩ waku, maana wewe unaona ha. Bwana asifiwe sana.
Na hata ukitendewa na Bwana hutatoa ushuhuda.
Mtoto wako avute bangi, huwezi ukasema anavuta bangi.
Unaonea haya na maana unajua Bwana atatenda, uga nĩagucagia bangi, no nĩndĩretĩkia hinya ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wakwa nĩ igũrũ rĩa hinya wa bangi, na mwana ũcio nĩekuohorwo.
That is the testimony. Somebody who knows,
Ambaye haonei haya. Na ndiyo sababu akifunguliwa utasimama mbele ya watu na useme nilitoa ushuhuda ya kwamba nguvu zile za Roho wa Bwana zinazofanya kazi ndani yangu zitakomboa mtoto wangu, na kweli amekombolewa. We will celebrate the miracles of God.
Lakini wewe ukigonjeka husemi, Bwana akitenda hushuhudii. Bwana asifiwe sana.
That closes the door of your miracles. For the Bible says, if the Spirit of the living God is working in your life, there is power that is in you.
Kĩhunjia arĩa maraigua ingĩ niĩ wĩra wakwa niĩ ndiendaga kũmenya nĩa maraigua. Jesu nĩ alihubiria wengi. Haya, Bwana asifiwe sana. Hata kwao hawakumwamini, wakaendelea na shida zao, lakini wale wote walimwamini aliwapa nguvu na uwezo wa kufanyika wana wa Bwana. For those who believe, who are listening to the word, you receive power. Power to become.
Power of deliverance. Biblia ikasema wakati ule wanafunzi waliendelea kuomba na nguvu zikawashukia. Bwana asifiwe sana. Wakati huo waliondoka wakawa mashahidi.
The reason why you are not preaching to people, you don't have power.
The reason why you are not praying for your children, you don't have power. The reason why you are not praying for your parents, you are powerless. Bwana asifiwe sana. At the moment you receive power, you will be praying for everything and for anything in the name of Jesus. Because you believe, you behave like the first church.
Kanisa la kwanza lilianzishwa hapa, lilianzia hapa. Acts chapter number 1 verse 8. Wakati disciples walitoka kwa nyumba, walienda kuhubiri. Number one, the first preaching they made, 3,000 people came to Jesus. 3,000. Wewe mwaka mzima nakwambia tuende witness, unasema pastor ni kama ujinga amejawa na mwingi siendi. Shida si wewe, you are powerless. Hata unaogopa. Haya, Bwana asifiwe sana. Hii Mwathani agocwo. Haya, Bwana asifiwe sana.
When you have power, you will be witnesses. Utashuhudia, utatoa ushuhuda. But the moment you fear and you shy off testifying, then you are rejecting the power of God. Na kile kiko ndani yako ni failure.
Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe sana.
I believe here as I stand, I will live more than 100 years, free from sorrow, free from pains, free from poverty, in the name of Jesus. And I believe I have power inside me, power of the Holy Ghost to make me live for many years in the name of Jesus.
They cannot fear testifying even before to you, to men, and so that even the demons may hear. The power that is working is in me is to destroy the works of the devil. Jesus came to destroy the works of the devil, and he is working inside me. Ikiwa Yesu ako ndani yako, then you should have power.
Power to destroy the works of the devil. When Jesus was here in on earth, he was witnessing, he was preaching the gospel. You should become a preacher of the gospel. You should testify about the miracles of God in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah! Celebrate the power of God. Stop shy of telling of the miracles, testifying of the miracles that the Lord has done. My walking is a miracle. My preaching is a miracle. My eating is a miracle. My sleeping is a miracle. My coming to church is a miracle. I am a walking miracle. Celebrate the miracle that the Lord has done in Jesus' name. In the inventory of your heart, you should tell of what the Lord has done. I am a testimony. My family is a testimony. My destiny will be a big testimony. For the Lord is working inside me. There is power inside me to do exceedingly abundant above what I pray. Hallelujah. Kũrĩ na hinya mũnene wa gwĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa hoyaga. Hallelujah. May you receive the same power now to do exceedingly above. Receive the power of the Holy Ghost that you may witness the miracles of Jesus, that you may witness the power of the Lord. Oh, yes. I preach now to the anointed servants of God who are becoming witnesses. Mashahidi ya yale Bwana amefanya. Hatutaaibika kushuhudia matendo yake Bwana. Hallelujah.
You know why? When you get ashamed to give a testimony of what God has done, waja na promotion ukaute wĩra ndĩragĩire na promotion. Wale watasikia kujinyonga wajinyoke, wale wawivu wasikie wivu, wale hawatakuongelesha wasome le. Hata tabia wengine si unasoma lebo na si yako, wasome lebo, maana ametenda and there is
Nothing the devil can do about it. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
In fact, I was invited in the morning when I was coming. In fact, I was given so many people in this church. Ngonio mbica ya ũrĩa tuonanire, na ngonio mbica tũkĩruta wĩra wa Ngai, na ngonio mbica ya riri. Furthermore, nyinyi hakuna mtu ameparara hapa. Tukionana mlikuwa na kuparara kwingine. Ndĩrona mũndũ ũyũ ndĩrona hetagwo Kariũki haha rĩ. Toria mũtumia wake. Kariũki ona ndeno ndarĩ. Arĩ gathee gakũrũ mũno, lakini angalia kijana. Hiyo Bwana asifiwe. Anatembea hivi. Ni yaani tembea hivi vizuri watu waone kumebarikiwa huku. Huku kumebarikiwa, huku kumebarikiwa, huku kumebarikiwa. Ukitoa wallet wacha kuenda hivi. Hapana, itoe vizuri. Umebarikiwa. Wewe si mwizi, umebarikiwa. Toa hela. Na urudishe hapo. Acha wakikuangalia hivi umesema I'm blessed of the Lord. Shida ya Wakristo wengi wanaonea haya kushuhudia, na ndio wanakaa maisha ya kushi. Live a life of witnessing. Live a life of witnessing the doings of the Lord. Ishi maisha ya kushuhudia miujiza ile Bwana amefanya. Ukikataa kushuhudia, Yesu akasema hata kushuhudia mbinguni. Kwa hivyo mbinguni hutaingia, maana ulifikiria ni wewe unafanya, si yeye. Kanywele kama hii yangu nashuhudia ni kazuri, si ni Bwana amefanya ka kale.
Naona Gilbert huku hana nywele. Hata wengine wameenda hawana nywele. Si kukataa nywele. Hata wengine wako na ya maparasi. Si kukataa, ni hii yangu ni natural. So I should say, well, thank you for this hair. To have this hair is a miracle. Thank you, my teeth are there. These are miracle teeth. Hata unashuhudia sasa, hii ni ya muji. Kuna walikaragu hawana meno. Wanavinya nyama, mimi ni kukula na kula nyama. Shuhudia yale Bwana ametenda. Na ukitembea utembee kama mtu amebariki. Acha kutembea ukijificha. Sisi hatujifichi, tunaenda vizuri. We know Christ is in us. We have our defender. We have our protector. Bwana asifiwe sana. The inventory of our heart should be written witnessing the miracles of God. Hapa ukiwa na roho wa Bwana uliariagia ũhoro wa ciama na mori, sio kuimba tu. Matũraga werũ-inĩ matukũ mĩrongo ĩna kũrĩa na kũnyua ũcio Mwathani witũ. Rĩu ũriugaga, I am a miracle. I am a miracle. When you see my stomach, it is a miracle. My hair is a miracle. My wearing is a miracle. My walking is a miracle. My back is a miracle. See what the Lord has done. Bwana asifiwe sana. Nikwambie ya mwisho, nimeona watu wamekuja kuja sasa. Bwana asifiwe sana. Inventory number 4 in your heart. That should be in your heart. Bwana asifiwe sana. Ama yale mambo yameandikwa kwenye moyo wako. Juu kile kiko kwenye moyo ndio kinakutangulia kila siku. Bwana asifiwe sana. It is Romans 12 verse 3. Kama hizi utaona zikaa hivi. Haya, unaona? Let me tell you. Don't never say, never let it not, let it not, let it be loud from your heart. Upaguswe ndani ya moyo wako. Roho ya kusema hakuna pesa, sina kitu, ni kung'ang'ana. Hiyo hakukunisikia. Nasikia nisikie. Yaani upaguswe kutoka ndani ya moyo. Hii maandiko inasemwa kumekauka sana. Sijui kama tutatoboa. Ni kung'ang'ana tu. Uondolewe hiyo lugha, Bwana asifiwe. Hiyo maandishi ifutwe. Bwana asifiwe sana. Sijui fees itatoka wapi. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, me, I am a radical. I have great faith. Pia Bwana asifiwe sana. Do you know, I believed and I was believing. Pesa, kama sasa niwaambie, ujiandikishe. Ukitaka kubarikiwa, jiandikishe wewe uwe. Kama saa hii tunachanga pesa zinaingia kila wiki. In fact, niliandikia mtu, nilikuona 2019 nikamwandikia, nikamtumia ile kapicha nilipigwa hapa sana. I will be a guest of honor in our church. In fact, I have been appointed and invited by church, Deliverance Church Baraka, to be a guest of honor on 26th of August. Nilimwandikia Friday. Bwana asifiwe sana. Na ninamwambia na nikamtumia hiyo kapicha. Ikianguka hivyo akaniandikia akasema, I thank God that God has given me a chance to be a partaker in this. Ninashukuru Bwana amenipa nafasi kuwa mshirika wa jambo hili, akanitumia 1000. Kuituma hivi ni siwezi nikatuma kwa akaunti bila kutuma yangu. Kutuma hivi nikaongeza yangu, nikatuma kwa akaunti saa 6 usiku 2000. Bwana asifiwe sana. Na nikatumia message treasurer. Sasa si unaona tuliingia 2000 zikaingia. Nikiwa hapa kwa ofisi saa hii nikaona 6000 nikiandika announcement zimeingia. Wewe ukisema hii zitatoka wapi? Hapana, wewe si Mungu, si wewe kupeana. There is power to make money inside you. Na Biblia inasema Deuteronomy 28:3. Is it 8? And it is God who gives you power to make wealth. Ni Mungu anakupa nguvu za kufanya utajiri. Bwana asifiwe sana. Pesa zina, in fact people are waiting for you. Ujiamini. Bwana asifiwe. Hebu tusome hii ya mwisho usikie.
Hii inafaa kuwa inventory imeandikwa ndani ya moyo wako. Read now. For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, as God has dealt to each one a measure of faith. I always say, Bwana asifiwe sana. We should not be over proud of what we accomplish. Hatustahili kujigamba kwa yale tumetendewa. Tuseme ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Ama yale yametendewa familia zetu. Sema ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sababu gani? Biblia ilituambia we put God first. Kingdom of God first. Tukiweka mbele ingine tutaongea na wewe ujivune kwa yale umeongezewa. Unajua tunajivunia yale tumeongezewa. Ayo, Bwana asifiwe sana. Look at your neighbor. Mwambie uliongezewa kuoga. Kuna watu wachafu na wananuka uchafu. Lakini wewe ulipotafuta Bwana ukaongezewa neema ya kuoga. Wewe soma, for I say through the grace. Kwa neema. Ukaongezewa neema ya kufanya kazi. Ukaongezewa neema ya kukataa. Sio wewe, ni kusaidiwa. Bwana asifiwe sana. Auelewe ni kusaidiwa. Peter alikuwa disciple, alikuwa karibu na yeye. Aliombewa, Yesu akasikia akiombewa ruhusa na shetani. Asiamwe kama huu. Unataka kuniambia Peter angesimama? Hey, niambie Peter na ni yeye alikaa na Yesu 3 times. Angesimama yeye hapo na shetani. Bwana asifiwe sana. Na wewe ufikirie wewe ndiye uko na nguvu kushinda Peter. Peter akaanza kutetemeka. Wengi hapa ukisikia umeombewa ruhusa ni kutetemeka. Kutetemeka. Wewe si hauko peke yako. Petero alitetemeka na ndiye alikuwa sana hapa kuambia Yesu, siwezi nikakukana, siwezi. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusimama kwa Peter, Yesu alimwambia nimekuombea. Ni maombi na neema ile Bwana ameachilia. That is why you are not stealing. That is why you are not killing. That is why you are the way you are by grace. Na kila mtu amepewa neema different. Haya, Bwana asifiwe. Kuna wengine hawajapewa neema ya kumachisha nguo. Lazima wewe ulize mtu niko aje. Ukiambiwa toa hiyo nguo unatoa haraka sana, kwa sababu ukubali hujapewa grace ya kumashi. Wewe unafikiria nguo ni kuweka mwili na kuchomoka. Tuweke yeo juu na uweke sijui kilini chini, ila mtu anakuangalia hivi. Bwana asifiwe sana. Kunayo neema imeachiliwa ndani yako, na ni hiyo neema inakusaidia kufanya mambo. Kwa hivyo wewe unaambiwa usijivune. Opposite ya kujivuna ni kunyenyekea. Kuwa unyenyekevu. Hata ukiona umefanya kitu zaidi ya mwingine, nyenyekea, nyenyekea. Na ndiposa Biblia inasema nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Ukijiinua utashushwa. Na ndio unaona Wakristo wengi wameshushwa. Ambie jirani, ungekuwa mbali sana kama ungelitambua ni neema ya Bwana imeachiliwa ndani yako ya kukufanya ufanye yale unafanya. Ulipojiinua ukashushwa, ukaanza tena ukajiinua, ukashushwa.
Kuanzia leo ninakuombea Romans 12 verse 3, that through the grace given to you, through the grace given to you and to everyone in this church, do not think yourself highly, na usijiinue hata kidogo kwa maneno, kwa tabia, bali nyenyekea na uwe na usawa wa akili, kuambatana Jehova, na Bwana atakuinua toka kiwango kimoja akupeleke kingine na kingine katika jina la Yesu. Sema, I declare, stand up now. I declare in the mighty name of Jesus, ile roho imekuwa ikinirudisha nyuma ya kusahau ni neema imewekwa ndani yangu na Mungu ya kufanya mambo yote, na kwa hivyo nastahili kunyenyekea. Nilipojiinua nikashushwa, lakini kuanzia leo, ewe Bwana wa ufunuo, nifunulie kila wakati, nifunulie kila wakati. Ni neema ambayo umeachilia juu yetu inawetuwezesha kufanya yale tunafanya, kupata yale tunapata. By that grace, I continue to humble, nazidi kunyenyekea ili Bwana uzidi kuniinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, hadi kingine. I declare no more backwardness, no more backwardness, no more poverty, no more retrogression. Mbele ninaendelea kwa neema na kwa nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yangu. I declare I am not weak. I am not a weakling. I have power that is working in me. Power to do exploit. Power, nguvu za kufanya maajabu. Power to prosper. Power to minister miracles. Power to minister healing. Power to make well. By the grace of God that is released upon me, I declare no more sicknesses, no more lack of favor, no more going backward, no more failure. For there is power, power of the Holy Ghost to push me forward, to push me forward. Kwenda hinya wa Roho wa Ngai, hinya wa Roho wa Ngai, wakũnjikia mbere, wakũndindĩka mbere, wakũndindĩka mbere, mbere ninaendelea, mbele ninaendelea, mbele ninaendelea, mbele ninaendelea. By the power, power of the Holy Ghost, power that is put in me to do exceedingly abundantly above what I ask, what I pray. And from this day, I take my possession and the inventory of my heart.
I have rewritten it. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Imeandika kwa roho yako ndio tunasema hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. We are more than conquerors, my dear ones. Sisi hatujui kushindwa. Hatujui kushindwa. Hatuangalii jua. Hatuangalii weather. We believe in the word of what the word says we are, we are, we are. What the word says we shall become, we shall become.
What the word says, if the word says we are healed, I declare by the strength of Jesus, we are healed in the name of Jesus.
For there is power that is working in us. Power of the word of the living God. In the name of Jesus. For those who are living, please nipe matangazo haraka. Tupe matangazo tukiwa tumesimama.